J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na tunafahamu tupo katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa tangu Disemba mwaka jana 2024, ilikuwa ni tarehe 15 na bado liko wazi mpaka mwaka huu Januari hii, na tumeanza kuona baadhi ya vilabu vikubwa vikongwe vikianza kutambulisha baadhi ya wachezaji, Young Africans, Simba Sports Club pia, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na hivyo vilabu. Sasa hapa habari ni kuhusu Feisal Salum ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa vilabu vya hapa ndani na vya kimataifa, wakihusishwa Simba Sports Club kutoka hapa Tanzania, wakihusishwa Kaizer Chiefs pia, baadhi ya vilabu vikubwa hivyo barani Afrika. Lakini habari hapa ni kuhusu Feisal Salum kwenda Simba, dili limefikia wapi mpaka sasa hivi? Taarifa za tetesi kutoka kupitia peji ya mchambuzi mkubwa ambaye amekuwa akitoa tetesi za soka katika kipindi kama hiki na amekuwa akiaminika kutokana na baadhi ya tetesi kuweza kutimia. Anaitwa Hans Rafael kutoka Crown Media. Hans ameandika mwendelezo wa dili la Feisal Salum kwenda Simba Sports Club na amezungumza kile ambacho yeye amepata kama taarifa za ndani kabisa kinachoendelea kati ya dili hilo, akisema kwamba Hans Rafael Transfer News Live, Feitoto ana ofa ya shilingi milioni 600 sign on fee na mkataba wa miaka 3 kutoka Simba. Simba ako tayari kulipa hiyo pesa kwa mafungu matatu, yani kila mwaka shilingi milioni 200. Feitoto yuko tayari kucheza Simba kwani anaamini ni big step kwake. Changamoto ilikuwepo ni kumshawishi mzee Bakhresa. Tayari Simba anatumia baadhi ya watu wakubwa kutoka serikalini ili kumshawishi mzee. Pia Simba ako tayari kutoa kiasi cha pesa na Aishi Manula ili mzee akubali kumwachia Feitoto. Dili hili bado liko on, endelea kufuatilia page yake ya Instagram akiitagi hapo. Huyo ni Hans Rafael akiandika habari hiyo akisema Feitoto amewekewa shilingi milioni 600 za Kitanzania sign on fee, mkataba miaka 3 kutoka Simba, na Simba wako tayari kulipa hiyo pesa kwa mafungu matatu, yani kila mwaka shilingi milioni 200. Lakini pia Feitoto yuko tayari kucheza Simba kwani anaamini kwake ni big step. Changamoto iliyokuwepo ni kumshawishi bosi mzee Bakhresa, na tayari wametumia baadhi ya watu kutoka serikalini ili kumshawishi mzee. Pia wako tayari kutoa kiasi cha pesa na golikipa wao Aishi Manula ili mzee aweze kukubali, akimaanisha Bakhresa aweze kukubali kumwachia Feisal Salum. Hans Rafael akisisitiza kwamba endelea kufuatilia peji yake ya Instagram Hans Rafael ili uweze kupata mwendelezo wa dili hilo, akisema kwamba lipo on hivi sasa. Taarifa hii inakupa taswira gani? Unamuona Feisal Salum akienda kujiunga kwa wanyama wekundu wa Msimbazi wanalunyasi, na unaonaje taarifa ambayo anatupa Hans Rafael? Unadhani itatimia? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.